Kuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado yuko kikangoni. Huyu Asena Safi, huyu ni shabiki ambaye ameweza kunaswa na timu Hamisa kwamba bwana ni mojawapo kati ya watu ambao walimtusi mtoto wa Hamisa Mobetto siku ya jana walipokuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Asena Safi bwana kupitia akaunti ya Hamisa Mobetto alikuja na kucomment kwamba mbona huyu mtoto hana afya ya kuwa yuko vizuri. Kwamba huyu mtoto mbona hana afya ya watu kusema au ya mamake kusema kwamba mtoto wangu yuko vizuri, anaishi vizuri, mbona hana hiyo afya? So watu wamemshambulia kweli kweli, watu wamemshambulia kweli kweli. Huyu amesema kwamba hata mie kwamba hata niwe na utimu kiasi gani, lakini huwa sisubutu kabisa kuingiza timu kwa watoto wa star yeyote yule. Anasema nimseme vibaya mtoto akakosea nini? Kwanza nani alikwambia kuwa unene ndio afya? Wembamba na unene ni maumbile ya mtu tu na sio kuwa hana afya. Kwa sababu kwamba ise Mungu anisamee, kwani nilitaka nitoe tusi zito, ila kuangalia picha zake tu tayari yeye mwenyewe ni tusi. Kwa sababu kwamba hivi ndivyo vilikuwa vinasema ovyo kuhusiana na wowowo la Wema Sepetu mpaka akasababisha dada wa watu akawa vile. Hawa sio kuwasikiliza. Kwa sababu kwamba alafu anaonekana ana arosto ya mapenzi, ndio maana haishiwi vipele usoni, ni kama ana ghala ndani, ni kama ana ghala ndani kwake la vipele sugu. Mwingine akasema kwamba yeye afya yake anaijua au anadhani afya ni unene. Mjinga kabisa huyo. Yaani ningemjua ningeshangaza sana, ningenunua ugomvi. Yaani ningemjua ningemshangaza isee, ningenunua ugomvi. Hivi haya mapumbavu bado yapo au ndo yasharudi? Kwa sababu kwamba tatizo mijitu haijui tofauti ya kuwa na afya na kuwa mnene. Wanafikiri watoto ili awe na afya lazima awe mnene. Kwa sababu kwamba hii mijitu yanayotukana watoto inakela. Anasema kwanza hebu licheki sura lake lilivyo kama fenesi kwa nje. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mtu mwenyewe nywele zinaanzia utosini. Atakuwa na akili kweli huyo? Na pua yake kama skonzi hiyo. Kwa sababu kwamba mwambie anitafutie, nimpe hela ya kutoa hizo chunusi. Mwambie anitafute nimpe hela ya kutoa hizo chunusi, alafu ndo aje comment hapa. Maana kwanza nicheke, inabidi nicheke tu jamani. Kwa sababu kwamba astaghfirullah. Kwa sababu kwamba maana hapo kwanza nicheke, komo lake sasa ukimcheki kakomaa, ana komwe kama tunda la ubuyu. Amwacha Hamisa sio level zake. Na huyu ndo makorokocho ukimbipwa na kupigia. Hatari kweli kweli. Kwa sababu kwamba wanakuaga na hasira sana jamii ya aina hii. Yaani hasira mpaka kwenye maisha ya wenzake. Anasema kwamba da ni wakusamee tu bure hawa watu jamani, tunawajua. Watu wenye makomwe pamoja na chunusi. Huyu hapa anasema wanakuaga na hasira sana. Kuaga na hasira sana mpaka kwenye maisha ya wenzao. So anasema hawa ni wakusamee tu, tunawajua vizuri. Hapo mwingine akaja akasema kwamba tumsamee tu jamani, kashasuswa na Mungu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba amevuka kwenye stage ya komwe, hicho ni kipara. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, mpaka nywele zimeanzia mpakani. Kwa sababu kwamba hivi anajiangaliaga kwenye kioo kwanza, astaghfirullah. Anasema sema nimefunga tu, wacha nikuache kwa leo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona nywele zimeanzia, okay. Anasema kwamba kusema watoto wa wenzie wakati yeye kama katapikwa sio kitu kizuri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawa viumbe ndo vyenye njaa, wivu, chuki kwa Watanzania wenzao, ni vishamba vinashobo hatari. Kwamba viumbe vya aina hiyo ndo vinakuaga na wivu, vinakuaga na shobo na maisha ya wenzao. Kwa sababu kwamba umseme mtu wakati ni kazi ya Muumba. Anasema kwamba ukipewa wewe huwezi umba hata mdudu chungu, mdudu chungu. Mwingine akaanza akasema kwamba kati ya mtoto na yeye nani, yupo vizuri na hivyo vidoti vyake usoni. Kwamba kati ya Fantasy na huyo Asena Safi nani ambaye ana afya nzuri?
Kwa sababu kwamba zamani, jamani, sijaelewa kati ya mtoto na yeye. Yapo mwingine akaja akasema, mwingine anasema kwamba ana sura chachu huyu, macho machungu, nywele ukakasi, domo kama nywele za kwapa. Ana sura chachu, macho machungu, nywele ukakasi. Kwa sababu kwamba Makorokocho wewe ni hatari sana, ungeenda kusaidia vita ya Ukraine, maana wewe ni jeshi hatarishi sana Tanzania. Kwa sababu kwamba nguvu ya kumsema mtoto mdogo ambaye hakujui umjui, nguvu hiyo unatoa wapi? Anasema kwamba kujichumia dhambi za kijinga bure sio kitu kizuri ise. Mwingine akaja akasema kwamba anasema unene sio afya jamani, unene sio afya jamani. Kwa sababu kwamba hiyo afya yeye inamsaidia nini kwenye hali ngumu hii ya maisha? Kwamba kuwa na afya inamsaidia nini kwenye hali ngumu hii ya maisha? Mwingine sasa kwamba da nyani au ni kundule jamani, ukitaka kumnanga mtoto wa watu kwanza chukua kioji, tazame mara milioni 1000, nadhani bilioni 1 sasa. Anasema kwamba ndo tunange watoto wa wenzetu. Kwamba ukitaka kunanga watoto wa wenzio basi chukua kioo alafu jichunguze wewe. Ya mwingine akaja akasema kwamba da kuna watoto ni wembamba tu wenyewe by nature. Kwa sababu kwamba inabidi na mimi nikamwangalie haki, atakuwa sio mzima kabisa yule, atakuwa mwehu. Jamani. Huyu Asina Safi leo analo, amejuta. Amejuta kwamba jamani, hii sasa nimevamia chaka ambalo mimi kwa kweli halikunifaa. So hapa anasema nimeenda kumwangalia na mimi kwa kweli jamani yule ni mwehu. Ya mwingine akaja akasema kwamba kuna watoto ni wembamba tu. Sasa kwamba tatizo wa bongo alishazoea mtoto akiwa chibonge ndo mwenye afya, watu wanahitaji elimu kwa kweli. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na hayo mabaka mabaka yake usoni kama combat la jeshi. Kweli amenikwaza sana. Weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily.